Msenangu Viwanjani. Msenangu Viwanjani, jukwaa la matokeo yote ya spoti.
Swadakta mwanaspoti, karibu tupande viwanjani. Mimi ni Coaches Henry Amani. Kwingineko, ligi ya FKF kaunti ya Kwale imerudi rasmi wikendi iliyopita, huku baadhi ya timu zikiendelea kuandikisha matokeo bora zaidi. Timu ya Zigo Spurs inaendelea kuongoza kundi la tano la ligi hiyo ikiwa na alama 25 baada ya kuicharaza Makamini Combined magoli 2-0. Kulingana na msimamizi wa timu hiyo Eric Chamtu, mafanikio hayo yamechangiwa pakubwa na ushirikiano pamoja na nidhamu ya wachezaji wa timu hiyo.
Ningependa kupongeza tu timu ya Zigo Spurs na the officials and also the mashabiki wetu pande ule, kwa sababu ni watu ambao tumeshikana mkono kwa pamoja, tunasaidiana kimawazo, tunasaidiana pale mahali ambapo tunaona kuna ulemavu kidogo, tunajaribu kuomba msaada hapa na pale. Lakini nafikiri siri ya huu mchezo nimeona kwamba nidhamu ndio kipaumbele cha kufanya muweze kupata ushindi pia.
Wakati huo huo, Chamtu amebainisha kuwa janga la korona liliwaathiri zaidi hasa katika masuala ya kufanya mazoezi.
COVID-19 ambazo zimetufanya mpaka mazoezi hatukuwa tukifanya hapo awali kwa sababu gatherings hazipendekani, ilitutatiza kidogo kwa sababu huwezi kuweka vijana pamoja wakae kwa muda mrefu na wa magonjwa. Pia usalama wa mwanadamu ni muhimu na hali ya afya. Hizo changamoto zote zimetukumba, na hii league kusema ule ukweli, wakati inaanza tena hatukuwa tayari baada ya kusimamishwa. Ilikuja ikatupata ni kama ilitupata ghafla.
Kwenye matokeo mengine ya kundi hilo, Hot Desert walicharaza Taru All Stars goli 1-0, Mudomo Warriors wakakula kichapo cha magoli 2-1 kutoka kwa Agro, huku Pumzikeni wakitoka sare tasa dhidi ya Mnyenzeni. Na